Rapa TORY LANEZ amekata rufaa kutupilia mbali kesi yake ya kumpiga risasi rapa Megan Thee Stallion. Ni kesi ambayo kitendo kinatajwa kufanyika Julai mwaka 2020. Sasa kwa mujibu wa mtandao wa TMZ, Tory amedai kuwa miongoni mwa mambo mengi waendesha mashtaka walijaribu kumchafua kwa ushahidi usio na maana. So ametupilia mbali hilo shitaka la Megan na ndo hivyo amekata rufaa. Kwa hivyo tunaweza tukasikia kitu chochote kipya kutoka kwenye kesi ya Megan Thee Stallion pamoja na TORY LANEZ. Na kumbuka Tory hukumu yake ilitakiwa kutolewa mwezi April. So TORY LANEZ amekata rufaa rasmi. Tutaona mengi sana kwa sababu mzee wa TORY LANEZ anasema kwamba hii ni vita ambayo wameianzisha wakina Jay-Z pamoja na lebo yake Roc Nation, kwa sababu mwanaye alikataa kujiunga na Roc Nation, so wamemtumia Megan kama kumdhibiti TORY LANEZ, lakini anasema wao watasimama kwenye haki, kwa hivyo haki lazima itendeke, na nafikiri ndio maana wamekata rufaa. So bado tunaendelea kuangalia nini kitaendelea kwenye kesi ya TORY LANEZ pamoja na Megan Thee Stallion.